Kuna mapenzi yanaanza kwa furaha lakini yanaisha kwa machozi. True love, yeah. Nilijitoa kwako moyo wangu wote, nikakupenda zaidi ya maisha yote, lakini mwisho wake umeniacha na maumivu. Kila nikikukumbuka napoteza nguvu. Uliniambia mimi ndiye wa mwisho, leo umeniacha kwenye giza la huzuni mno. Na kila picha yako nikiangalia, machozi hunitoka bila kujizuia. Kwa nini ulifanya?
Habari.
Salama, msaidie nini?
Namuulizia Mr. Gordon.
Na miadi naye?
Mwambie Lina.
Okay. Hello boss. Kuna mtu kwa Angelina anahitaji kuonana na wewe. Okay. Madam nifanye?
Kwema.
Kwema, karibu. Karibu tupo.
Asante.
Za utokako.
Salama, sijui wewe hapo.
Tunaona leo umetembelea ofisini kwangu. Vipi, umesharipoti ofisini kwako?
Tayari kabisa nimesha ripoti na Jumatatu Mungu akijalia anaanza kazi.
Jambo jema.
Nadhani nimekuja muda mwafaka. Vipi kuhusu swala lako?
Okay, sawa, nimekumbuka. Vipi lakini umejipanga?
Kaka, siku zote nazi haishindani na jiwe. Nazi ni laini tu kwa ndani, lakini kwa nje wewe kwangu ndio baba ndio mama. Naomba unifanikishie swala langu kaka, ili moyo wangu uweze kutulia. Bado nakuhitaji wewe.
Usijali. Naelewa hisia zako, wala usijali. Dakika moja. Mr. Mike. Samahani, unaweza kufika ofisini kwangu mara moja? Yeah, njoo mara moja. Bye. Niambie. Sijapata habari zingine. Mbona unaona habari zako ni Mike na wewe?
Kaka, sikushakwambia. Yaani baba wewe ndio mama, yaani wewe ndio kila kitu. Yaani nikamilishie furaha yangu, shida yangu mimi. Nipate maji. Hamna kitu. Niweke mambo sawa.
Basi usijali, ondoa hofu.
Asante boss, nimesikia kikao.
Mr. Mike, unajua hizi biashara zetu huwa hazichagui mtu afanye naye kazi.
Ya, ndio ni kweli.
Kwa siku ya leo bosi wetu ni Madam Lina. Mr. Mike,
Ndio boss.
Tumebakiwa na boksi ngapi za pembejeo?
Ziko 400 boss.
400.
Ndio.
Okay, sawa. Hizo boksi utamfungia Madam Lina. Madam Lina.
Ndio Mr. Gordon. Acha.
Na bahati sana. Maana box ambazo zimebakia ni chache sana, ndio maana umefanya jambo la muhimu na la maana kuweka oda mapema.
Niambie Mr. Boni.
Mike ni kijana wangu, atakuongoza mpaka utapata usafiri na ukabidhi kwake, ina maana kwamba atakufikishia mzigo wako ofisini kwako.
Asante sana Mr. Boni, mimi napenda kukushukuru. Na ndio maana nimechagua kampuni yako ili uweze mzigo wangu kufika salama. Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Mike, boss, hebu ongozana naye. Sawa, nashukuru sana. Haya, sawa.
Sasa Mr. Boni, tutawasiliana.
Naam. Hamna tatizo.
Hapo.
Mmoja akabaki na lawama na penzi likaanza kupoteza thamani yake. Kama ungejua maumivu ya moyo, usingecheza na hisia za mtu, maana penzi la kweli halipatikani kirahisi, likiondoka. True love, true love, moyo wangu bado unakupenda. True love, tena nimechoka kuumia, nimechoka kulia, lakini bado jina lako linaishi moyoni mwangu.
Mike, ni kosa gani lisilosamehewa? Kumbuka bado nakuhitaji na nimejifunza kulingana na makosa.
Lina, nishakwambia nina mke na mtoto. Nina mke na mtoto. Kifupi na familia. Kama kwa sababu ya business, tunafanya business. Kama sababu mahusiano hapana, kwa kweli hapana, kwa kweli.
Kumbuka ni mambo mangapi tumeyafanya. Kuteleza mara moja tu na nihukumu kwa kosa moja.
Na nishakwambia nina familia. Maumivu unayopitia sasa hivi wewe ndio maumivu ambayo ninapitia mimi hapo awali. Unisaidia kwa sababu sikuwa na pesa. Leo Lina, sina muda wa kupoteza hapa.
Mike,
Sasa na familia na mtoto mdogo, nikaanza kutafuta njia. Kaka yangu akasema tutamrudisha kwako, nikajikuta naingia kwenye njia ya uongo.
Lina, nimeshakwambia nina familia, umesikia na hii? Naheshimu ndoa yangu sawa. Lina, umesikilize. Kwanza yaani Lina, sina muda wa kupoteza hapa. Tuko eneo la kazi hapa sawa. Baba, kama kuna kufanya business tunafanya business. Kama sio mahusiano kwa kweli hapa hapana, kwa kweli hapana.
Niliyempenda ndiye amenisaliti kabisa. Macho yangu yanalia bila sababu kuisha. True love imegeuka machozi ya maisha. Oh my, oh Aisha, kuna watu wanaharibu penzi kwa wivu. Kilichobaki ni huzuni na lawama, na moyo kubeba maumivu.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Aisha nalia, Mike anajitetea, lakini picha zimeharibu kila kitu kwenye ndoa yao.
Sorry, the Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Mlinzi alisema ukweli wote,
Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable.
mchongo ulikuwa wa boss na Lina, lakini je, mapenzi yao yataokoka tena?
Please try again later. Thank you.
True love, true love. Sio kila anayetabasamu anakupenda. Usimuumize anayekupenda kwa dhati. Maisha ni siri nzito sana, Na mapenzi yanahitaji uvumilivu. Ukimsikiliza unayempenda, labda mtaokoa future yenu. Yeah. True love story itaendelea.
Haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Thank you. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have
Hapatikani. Mbona ananitisha? Kwani amepatwa na nini leo? Mbona hii sio kawaida yake? Hajawahi kuchelewa hivi. Mungu wangu. Yaani nahisi uoga, sina amani kabisa moyoni.
Wife. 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 Hey. Mbona mpaka mdomo shida ni?
Nakusubiri.
Oh, come on. Saa 6.
Unajua leo umechelewa sana, sio kawaida kuchelewa.
Najua wife. I'm sorry. Yeah. Nimeshakula. Basi.
Kakaangu, umenitisha.
Umeona eh? Mimi nilikwambia kila kitu lazima nikiweke sawa. Hii michezo midogo sana kwangu.
Ah, umenikosha. Sikutarajia kabisa na sikutarajia. Kakaangu, niambie.
Yaani kikubwa ambacho natakiwa ukifahamu, sawa? Wewe ni ndugu yangu. Furaha yako tu yani inatosha kwangu mimi.
Kwa sasa hivi hata kazi naweza kafanya kwa amani. Nashukuru sana. Sina zaidi ya kukupa tu ndugu yangu.
Wewe usiwe na wasiwasi. Yaani kikubwa usiwe na wasiwasi. Mimi umeshanipa jambo lako, nimeshalifanya. Ambacho natakiwa sasa tukisubiria ni majibu tu peke yake. Hebu kuwa happy, kuwa happy kwanza sasa hivi, kuwa na furaha. Ishi vile ambavyo unajisikia wewe.
Mike ni kwako.
Kakaangu, sijui hata nikupe nini. Yaani nina furaha, natamani kupaa vile. Siamini.
Ah, kazi kwako sasa. Kazi kwako. Mimi sina neno. Mimi nimesha play part yangu nimemaliza. Akili kumkichwa kupanga ni kuchagua, mimi nimemaliza.
Wow, nashukuru sana.
Okay, sawa.
Kuna mapenzi yanaanza kwa furaha lakini yanaisha kwa machozi. True love, yeah. Nilijitoa kwako moyo wangu wote, nikakupenda zaidi ya maisha yote, lakini mwisho wake umeniacha na maumivu. Kila nikikukumbuka napoteza nguvu. Uliniambia mimi ndiye wa mwisho, leo umeniacha kwenye giza la huzuni mno. Na kila picha yako nikiangalia, machozi hunitoka bila kujizuia. Kwa nini ulifanya? Baby, nilikuamini kuliko kila kitu duniani. Leo hii nimebaki mwenyewe nikizungumza na ukimya wa usiku. Mapenzi si mchezo,
Sisi wote zote siku.
moyo nilipenda kwa dhati kabisa, lakini mwisho nimeumizwa vibaya. Oh, baby, narudia, usimuumize anayekupenda, maana siku akiondoka utajuta kumkosa milele.
Babe,
Wife, nini shida?
simu yako inaita tena, alafu unajua ni namba ngeni. Pokea, labda ni mambo ya ofisini.
Mike naye moyo umejaa majeraha, Lina narudi kutafuta penzi la zamani, lakini ukweli umefichwa nyuma ya pazia la maisha.
Oya, dakika moja. Nisikilize.
Picha zikatumwa usiku wa manane, ndoa ikaanza kuyumba taratibu, kimya kimya, kila mmoja akabaki na lawama na penzi likaanza kupoteza thamani yake.
Lina.
Kama ungejua maumivu ya moyo, usingecheza na hisia za mtu, maana penzi la kweli
Hiyo ni mwanamke wa aina gani? Usi ambao kitu kaelewa.
Nimekosa kufikiri kabisa kwa ajili yako.
halipatikani kirahisi, ikiondoka wacha kovu milele.
Mike, tunaweza kuonana kesho?
Lina, unatafuta nini? Mimi na wewe tushamalizana. Unataka nini kutoka kwangu?
Mike, naomba unielewe tafadhali. Ni kitu special sana. Naomba kesho saa 8 tuonane, ni muhimu.
Ninaomba tusikilizane. Naomba iwe mara, yaani ni mwanzo na mwisho unipigia simu usiku kama huu.
Babe, ni simu gani ile kupokelea uone?
Aisha, mke wangu. Unajua hii ni simu ya kikazi. Kuna mzigo tuliusafirisha leo. Kwa hiyo hujafika salama, lakini nimepiga simu muda huu.
Hayo unaosema ni kweli?
Una mashaka na mimi? Niamini. Tutoe bana, tuongee asubuhi. Tuwe basi.